Kapteni, vipi mambo?
Poa poa poa.
Pole kwa mchezo.
Shukrani.
Umepokeaje matokeo ya nusu fainali?
Matokeo nimepokea vibaya kwa sababu tumepoteza. Hivyo tumepokea.
Mlikuwepo na advantage kubwa sana ya ushindi kwa sababu timu ya Madafu FC ilipotea katikati na nyinyi mliwadhibiti. Tatizo ni nini?
Ni kweli kwa sababu wao wamepata nafasi moja wameweza kuitumia na sisi tumepata nafasi tumeshindwa kuzitumia, kwa hiyo tunawapongeza kwa mchezo.
Shida ilikuwepo kwenye nafasi za umaliziaji na nje kulikuwepo na wachezaji. Ilikuwaje mpaka mkashindwa kufanya mabadiliko ya haraka ili mkapata matokeo?
Mabadiliko yote yamefanyika ila ndio hivyo tumepoteza, tumekubali tumepoteza.
Shukrani.
Shukrani pia.
Siku nyingine. Huyo ni kapteni wa timu ya Miande. Sasa tunakuja kuhojiana na kocha wa Miande atugee nini mpaka imefikia changamoto mpaka kupoteza mchezo. Kocha, pole kwa mchezo.
Asante.
Mwanzo ulisema lazima ushinde goli moja. Hatimaye kibao kimebadilika, umefungwa goli moja. Nini changamoto ya mchezo wa leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, mpira umeisha salama. Pili, huu ndo mchezo, matokeo nimewapokea vibaya kwa kweli, kwa sababu tume lose, tumepoteza mpira, tumepoteza mchezo na hivyo tumetoka. Lakini nimewapokea vizuri. Lakini tumecheza vizuri, ni mistake ndogo ndogo ambazo zimesababisha sisi tumeweza kukosa kuingia finali.
Huyo ni kocha Miande anakwambia ni makosa madogodogo imewapoteza ili wasiingie finali. Kocha, tunashukuru na karibu katika mashindano mengine yatakayoanzishwa hapo mbeleni.
Asante sana, asante sana.
Huyo ni kocha Miande amefurahi, anasema changamoto aliyoipata katika mchezo huu ni makosa ambayo atakuja kuitumia katika ligi nyingine. Hebu hapa tupo na kapteni wa timu ya Madafu FC. Hongera kwa mchezo.
Da, kimsingi tunashukuru. Pia tunashukuru Mungu tumeweza mpira salama, tumeondoka na ushindi. Alhamdulillah.
Mwanzo kipindi cha kwanza mliwadhibiti vizuri Miande na kupoteza nafasi. Kipindi cha pili mchezo ulibadilika, mkashambuliwa zaidi. Changamoto ilikuwepo nini?
Kimsingi kila timu iko vizuri. Wao walikuwa na mikakati yao na sisi tuna mikakati yetu. Lakini kiuhalisia tulimsikiliza mwalimu alituambia kwamba hapa sasa hivi tubadilishe mfumo, tupige mpira mirefu, tuweke katikati ya kipa na beki, tunaweza tukaokota. Lakini tumezingatia, tunashukuru wachezaji wetu wamefanya vizuri. Umeona imepigwa moja, tumeokota pointi tatu.
Kesho kuna mchezo kati ya Wakulungwa FC na Bamba ya Kongowe. Wewe katika hizo timu mbili, moja hapo natamani ukutane na ipi?
Yaani mimi kiukweli niko vizuri. Yaani tena namzuka kukutana na yoyote yule. Atakayechanga kata zake vizuri mimi nishatangulia.
Kombe tutachukua?
Au, mapema tu. Mapema sana.
Asante. Huyo ni kapteni wa Madafu FC anasema una uhakika na kombe katika fainali. Hatuna la ziada, siku yetu nzuri ya leo ya michezo imefikia mwisho iliyokutanisha timu mbili kati ya Miande na Madafu FC. Game imebadilika baada ya Miande kupoteza goli moja. Tukutane wakati mwingine kama leo.